Ramadhani ni chuo. Kama Ramadhani imekufika, Ramadhani itaisha, lakini bado hujafunzika kwenye Ramadhani, au wenyewe unasema bado hujaramadhanika, basi wewe utakuwa katika ile aya hujaguswa, ile la'allakum tattaqun, bado hujaelewa vizuri. Sasa sisi Waislamu madhaifu yetu ndo yako hapo. Kwenye Ramadhani ndo tunatoa sana, kwenye Ramadhani ndo tunasali sana, kwenye Ramadhani ndo tunakuwa wacha Mungu sana, kwenye Ramadhani kila zuri walifanya kwenye Ramadhani. Kumbe si hivyo. Inatakiwa wewe kwenye Ramadhani ufanye hivyo na nje ya Ramadhani pia uishi hivyo. Huo ndio utaratibu wa Mwenyezi Mungu kaupanga hivyo. Ni lazima uishi hivyo. Kama ulikuwa mwezi huu unatoa sana, basi miezi ijayo pia utoe. Kama ulikuwa unaswali sana mwezi huu, miezi inayofuata pia uendelee kuswali. Kama unakuwa unafanya tahajjud sana mwezi huu, basi miezi hiyo hiyo inayofuata mbele pia ufanye hivyo hivyo. Kwa tafsiri fupi, hayo ndio maisha ya binadamu anatakiwa aishi ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani. Cha habari nitakiweka kwa sura hiyo. Sasa ndugu zanguni, nataka nikumbushe mambo kadhaa na yapo kwenye vitabu hayo mambo. Sasa nimenukuu baadhi ya maneno na baadhi ya vitu. Baadaye kama kutakuwa na fursa ya maswali tutaulizana. Swali ambalo naona nitaliweza katika taaluma yangu nitalijibu. Lile ambalo siliwezi basi tutaliacha kama lilivyo, na ndio taaluma inasema hivyo. Sasa ndugu zanguni, nataka nikumbushe vitu kadhaa hapa. Vitu hivyo vitahusu Ramadhani. Vitu hivyo vitahusu Ramadhani. Wengi tunafunga na tunaswali, lakini Ramadhani ni ibada kama ibada zingine. Mfano mathalan, mtu kabla hajaiendea swala lazima ajue nguzo zake, masharti yake, vinavyoharibu swala, mambo kama hayo. Mfano mwingine, unataka kuoa au ndoa ina nguzo ngapi? Ile ni ibada pia na nguzo zake, lazima ufahamu ni ipi na ipi. Ikikosekana hii si ndoa. Kitaalamu ndoa ina nguzo tano. Kitaalamu ndoa ina nguzo tano. Sio mada, ila naanzia huko ili nifahamike vizuri nini nataka niseme. Ndoa ina nguzo tano. Kwanza, apatikane muoaji, bi maana ya mume. Pili, apatikane muolewaji, bi maana ya mke. Tatu, apatikane baba mzazi. Nne, apatikane mashahidi wawili. Alafu tano ni lile tamko, bana wewe fulani bin fulani, nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani kwa mahari mliokubaliana. Yeye akisema nimekubali, basi hiyo ndoa tayari. Hizo ni nguzo hizo. Katika hizo nguzo hapo hakuna shekhe. Shekhe hajaguswa kwenye nguzo, hayupo. Ukisoma swala la ndoa na nguzo zake utafahamu hivyo. Sasa Ramadhani yetu hii ambayo tunaifunga sasa hivi, leo nafikiri tumeugawa mwezi, si ndio? Wale ambao wanahesabu hivyo viungu sio viungu sio nini, tunaugawa mwezi leo. Je, wakati tunaingia Ramadhani mpaka hapa tulikofikia hapa, tunajua zile nguzo za Ramadhani au tulikuwa tunafunga tu? Sasa kwa ukumbusho wangu, nguzo za Ramadhani zipo mbili. Hizo nguzo hizo zipo mbili, tofauti na swala, nguzo 14, wengine 17, wengine 13. Lakini Ramadhani iseme utakavyosema, lakini nguzo zake zipo mbili. Nguzo ya kwanza katika hizo nguzo mbili, ukiacha moja, saumu yako batili.
Ukiacha moja, saumu yako sio. Nitafafanua hapa baadaye. Nguzo mbili, ukiacha moja katika hizo au umeacha zote mbili, saumu yako sio. Nguzo ya kwanza nia. Nguzo ya kwanza nia. Nia ni nini? Hapa ndo kuna changamoto hapa. Nia ni nini? Nia ni kukusudia kwenye moyo kwamba unafunga Ramadhani kesho. Kama nitakuwa nakosea, mwalimu huwa anasema baada ya Isha, au tunasemaga hivyo, nawaitu sauma ghadi an adai min yaumi shahr Ramadhana, mpaka kule mwisho, si ndio? Haya maneno haya ukisoma kwenye fiqh unakuta linapozama jua unatakiwa useme haya maneno, ukusudie kwenye moyo, ikiwezekana tamka kama mashehe wanavyotutamkisha. Inawezekana mwenyewe ukatamka huko nyumbani. Hiyo nia hiyo uwe nayo kila usiku wa Ramadhani. Maana yake kila likizama jua, ilo neno iliyo kwenye moyo wako. Wazee walivyoona inafaa zaidi wakaleta misikitini, tunatamkishwa, ndivyo sivyo? Au nakosea? Mwalimu Mkirongo unaniambia tunatamkishwa hapa kila Isha. Baadhi ya watu hii hawaitaki hii, kwa sema hiyo ni bid'a, hiyo kutamkisha watu haipo, hiyo Mtume akufundisha. Wewe jielewa somo, kaa na watu ni kujua wakueleweshe. Kwa nini wazee walileta misikitini hiyo? Kwa nini? Hilo somo lingine hilo. Kwa hiyo Allah Allah, nia huo umeitamka kwenye moyo, umeisemea kwenye moyo, hiyo umeitamka mdomoni, kama tunavyoambiwa kila usiku wa Ramadhani, kila usiku wa Ramadhani mpaka Ramadhani yesha. Ikitokezea umesahau au umeacha, sheria inakwambia siku hiyo kuanzia asubuhi yake, yani umekurupuka jua limetoka, kuanzia asubuhi yake mpaka mchana wake, siku hiyo usile chochote wala usinywe mpaka jua lizame, nenda kale. Tafsiri yake, ikiisha Ramadhani unadaiwa chungu hicho ambacho umeacha hiyo nia. Jamani, sinaeleweka vizuri hapa? Baadaye utakuja maswali huko mbele. Ukisahau kusema haya maneno, ukisahau kunuia haya maneno, unakurupuka kumekucha, basi unaambiwa siku hiyo usile chochote, usinywe, kaa na njaa yako, jua likishazama kula, Ramadhani ikiisha lipa. Hiyo ndio sheria. Fahamika vizuri hapo eh? Nia ya pili ni kujizuilia mchana wa Ramadhani kula na kunywa. Kujizuilia mchana wa Ramadhani kula na kunywa. Nimetoa kwenye Kiarabu, nimetia kwenye Kiswahili. Kujizuilia mchana wa Ramadhani kula na kunywa. Nafahamika vizuri hapo eh? Kwa hiyo kila mmoja afahamu, ala, hii Ramadhani yangu nguzo zake ni mbili: kutia nia na kujizuia kula na kunywa mchana wa Ramadhani. Imeisha hiyo. Tofauti na swala. Hii swala ambayo tunaiswali hii, iwe dhuhuri, iwe alasiri, iwe nini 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 nini, nguzo zake wengine wakasema 13, wengine 14, wengine 17, almuradi kwamba upatikane ule utulivu kwenye ile swala, na usije ukathubutu ukawa na swali kimazoea kwamba hapa ninaposwali hii ni nguzo. Maana kuna nguzo za maneno na kuna nguzo za vitendo. Lazima uzifahamu nguzo za vitendo ni zipi na nguzo za maneno ni zipi, ndio naiendea swala. Usiswali kimazoea, kosa hilo. Kama hujui, shehe naye yupo, muulize vipi, kanunue kitabu, soma fiqh, atakuelekeza. Lakini ukija tu ukifuata mkumbo itakuwa changamoto. Mwisho wa siku unafariki, Mungu anakuuliza, anaangalia ibada yako, habaa manthura, hamna kitu, itakuwa inna lillahi. Kwa hiyo tujitahidi kusoma. Kuna kusoma, kuna njia nyingi. Kuna kusoma kuchukua kitabu kwenda kwa ustadhi, na kuna kusoma kwa kuuliza. Bana, kwani hii swala nguzo zake zipo ngapi? Utaambiwa idadi yake. Je, nikisimama hivi au nikurukuu hivi swala yangu sahihi? Uliza upate kufahamishwa.
Lakini ukiswali tu kimazoea, itakuwa changamoto. Haya, hivi sasa nitasema vile ambavyo vyenye kufunguza ukiwa ndani ya mchana wa Ramadhani. Baada ya kusoma zile nguzo, zile nguzo mbili, sasa hivi nitavisema vile ambavyo vikikupata mchana wa Ramadhani saumu yako imeondoka. Cha kwanza, kuingiza pamba stiki kwenye nta ya sikio ndani. Cha kwanza, kuingiza pamba stiki ndani ya sikio lako, wenyewe wanasema jaufun, ndani ya sikio lako ukachukua pamba stiki alafu ukaingiza huko, sometimes mpaka unasinzia vile unasikia raha. Sheria inakwambia umefungulia zile pamba stiki zile. Ukitaka kuzitumia kwa ajili ya kusafisha sikio, subiri baadaye ukishafuturu fanya hiyo kazi, lakini usitumie hali ya kuwa upo mchana wa Ramadhani. Sio nje, ile pamba stiki ikiingia ndani huko ndani, saumu yako inakuwa batili. Na nimenukuu vitabu vichache, vipo vingi kwa sababu bado nasoma, vipo vingi vitabu, nimenukuu vitabu vichache tu katika hivyo. Kingine ambacho kikikupata hicho mchana wa Ramadhani, Ramadhani yako inaondoka, ni kujitapisha kwa makusudi. Kujitapisha kwa makusudi, tafsiri yake, ukitapikwa kwa bahati mbaya, saumu yako ipo, unasukutua mdomo ndani ya saumu. Ila ukijitapisha kwa kusudi, sometimes unaweza ukaingiza vidole au katika kule kupiga piga mswaki kule ukaingiza kule kwenye ile khalqala huku ndani, na ukakusudia kutapika kwa hali hiyo, saumu yako inaondoka. Kingine chenye kuondoa saumu.